Kunywa mwanangu.
Beep, beep.
Kunywa mwanangu tena kidogo. Kunywa mwanangu tena, kunywa kidogo tu mama. Kunywa mwanangu. Kunywa kidogo.
Taki.
Kunywa hiki tu.
Taki.
Teddy, kunywa kidogo basi. Kunywa babangu.
Beep, beep.
Kunywa kidogo dogo sawa. Kunywa mwanangu. Kunywa kidogo babangu. Yesu mwanangu. Ngoja niondoke sawa. Naomba umwangalie dadako. Sawa. Usije ukamfungua kamba. Sitochelewa kurudi mwanangu, umenisikia? Nasikia Jose. Usihuzunike. Yatapita sawa babangu. Umenielewa?
Oh, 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 poo, poo, oh.
Bonso. Wewe nini mbona kama hivyo unasalimiwa unajiona keki kumbe pande la muhogo vipi mimi nakusalimia?
Safi.
Tunafanyaje sasa mwanangu? Maki watu wazuri mkitongozwa, oh sijui nini kimepanda kimerudi kimeshuka kuna finya finya vijana. Akata talele tunamalizana leo leo tu yani kama ndio hivyo afushega.
Sikupendi, sikutaki.
Nasemaje? Rudia tena.
Hivi unahitaji niende kuwa kijakazi katika familia yenu? Kazi kulea machizi mule ndani.
Nasemaje? Kwa wale wameomba ni uchizi wao na utaila wao wameomba, si ndio? Osha kumwaga damu kwa yani unaiona mwenyewe chini au je kumwaga damu? Unanijua mimi vizuri? Yaani uko mtaani kote utakuwa unanijua ni Kaunga ni nani? Kaunga anafanya nini? Yani ile mimi sipendagi dharau yani umeelewa? Alafu wewe mwanamke tu unataka kunipanda kichwani. Yani yule mwanamke tu. Wa mimi dharau sina ndege, umesikia? Umesikia? Umeelewa? Unaweza kanijibu hivyo mimi sio ndugu zako mataila si machizi. Kwa wameomba wale. Eh? Sinaongea nao wameomba wale. Wase kwanza wauni nikwambie sisi wauni yani hatutongozage yani nini kutongoza yenyewe ya bahati yani. Sisi wauni kwa tunakamata tunaenda kumsheregea mtu na mtu wa mtungo bodo maisha yanaendelea. Yani kwa bahati nzuri nimekutongoza hapo nimepata ni bahati kubwa sana kutongoza na mtu kama mimi. Wenzako mtani kuta unalilia uko Kaunga Kaunga vipi? Ila kushobokea kukuambia maneno mawili matatu kwa sisi sikutaki kwanza. Kama hivyo. Kama hivyo mimi wewe.
Kwani wangu wana washizi tu. Cheki sura.
Unasemaje pumbavu wewe? Oh, mimi sipendagi unoko yani. Kwa ndugu zangu wameomba ni hapo wenyewe shega ni Mungu tu yani, afu Mungu na Adamu shetani na wauni. Wewe kutongoza kama bahati nasibu yani. Mtu wenyewe mbaya kwanza ni. Ndio sikutaki familia mataila. Oh, anya pale yenyewe shega tu yani. Wakipita mtaani yenyewe masharobaro vile vile yani. Wana wewe sikapi la gari. Pumbavu nini eti sikutaki. Mimi nakubalika kote za madebla wananikubali yani na watongoza kwa nikubali vile vile yani kiwinji winji. Oh, maisha yenyewe ndio haya. Mtu wenyewe mbaya. Oh, sikutaki. Miguu kanchelewa. Wewe mzee kazi kuwa ujue sometime moja ujue jana na ametakuli makali anataka mimi Santa Bablede. Oh eh. Ani le kiwinje winje hapa mwanangu ani macho balbu shingo fenya ni ukigeuka ndo vile vile au sio? Oh, ameshapagawa wanangu, ameshapagawa afu je Bongolende mimi kuishi sipendi. Nishaongea yani ile mtaa wote wa Mlole hapa si unajua ile mwanangu yani kile ndo vile vile da.
Kijana, habari yako bwana?
Ah, salama mzee, vipi mzee wangu?
Salama, vipi hali?
Da shega hapa mzee yenyewe yani.
Kijana, naomba unielekeze kwa mzee Nyemee.
Ah, kwa mzee Nyeme.
Eh, ndio.
Ani wani mani wewe mzee ni mzee Mission Town maarifa shamba mzee wangu. Bwana dakika 0 tu. Mbona kichochoro hiki mzee wangu?
Sawa sawa sawa.
Ukipita ukikunja tu hapo yani umefika yani. Yani kilo safi mzee wangu. Kuna kingine mzee?
Hapana, nashukuru sana kijana.
Sema kuuliza buku mzee, kupelekwa buku mbili.
Ah, usijali kijana, mimi kijana mzee wako bwana.
Anajua mzee, sema nyewe shega tu mzee wangu, haipingwi.
Eti tena unauliza anaulizwa. Ah. Wa mimi mwenyewe mimi najulikana hapa ni le Kaunga nani? Yaani Kaunga mimi maisha yangu si unajua. Maisha yenyewe kuungaunga ni afsielewi wala nini adigli chali mwanangu yani chikuli mwana anye. Yaani ndo vile vile yani si unajua. Sema ule mtoto ule mwanangu mtoto mtibange ule Hussein dogo cholo tunanielewa mimi nani afu sometime moja. Ndo vile vile.
Kijana, nashukuru sana eh?
Na mzee wangu.
Wewe umeanza, mimi nitamalizia. Sawa?
Ah, mimi nakugana nongo yenyewe. Ah, wenyewe zenyewe mshakuwa nuksi yani kidogo tu ile. Baili mimi mwenyewe town hapa nishakaa sana Mlole najulikana ni ile kiwenje wenje afu mzee siku nyingine. Wala tukakusaula hapa tukachukua saidi poa tu safi na salama mzee. Wewe utanifahamu mimi si ndo Kaunga. Mimi mtani kote wananijua mimi Kaunga nani. Oh, asema leo tumetadharau au mzee na jao sometime moja yani afu mtu anatadharau yani ucholo boxer uwe mtibange uwe magongo yani mimi sometime nakuja kwa kafini au nijichinje mwenyewe nijichinje sema napagaa ujue wanangu mimi napagaa ujue napeleka kweli panga ujue wanangu wao kusa kupagaa ujue sometime afu mimi si ndo Kaunga uso mimi na mimi si Kaunga afu tunataka dharau dharau kabisa ni oe nijipeleke.
Kaka, unaona hivi vijiti
Umefanyaje?
hapa, kuna kikubwa na kidogo. Hichi kitabaki na sifa ya kuwa kikubwa tu, lakini hichi,
Wasikiliza mdogo wangu, au sio? Usitake mimi kunipanda kichwani yani. Ushafika kwenye mabega unakimbilia masikioni mpaka kichwani. Oh, mimi sipendi dharau mdogo wangu, mimi niambie basi mambo kama unaongea vipi, mbona sikuelewe vipi?
asante. Nilikuona siku ile na nilikuona ulichokifanya.
Nimefanya nini mimi?
Yule mzee alikuzidi, ulimwelekeza vibaya, haikustahili. Haoni kwamba ulikosea.
Kwa hiyo sasa nani hakimu, Mungu, malaika au nani? Mbona sikuelewi? Alafu sikia mdogo wangu, mimi kunipanda panda kichwani mimi sima yani sije nikakusherega yani uone mama nisije nikakukafeni ndani mamako anakuta umekauka humu ndani ujue wewe. Oh, mimi sipendi dharau, yani mtani kote utakuwa ananijua, yani msolopa sijui nani ananijua mimi nani yani, unaelewa? Sije nikakukafeni siku nikukande, umenielewa wewe mdogo wangu? Sipendi dharau yani. Au vipi? Kausha ninaponaga mambo yangu mimi ninapofanyaga kimya kimya. Alafu akija bibi mkubwa wako mwambie yote, yani useni usiache chochote yani mwambie. Alafu umenielewa mimi ninavyoongea kama watu umenielewa, nitakukunja mikono mdogo wangu, umenielewa? Nitakukunja ni mamako akuta mikono yako imenyoka safi. Wamesipendi hizo habari, umenielewa? Mimi siogopagi mtu katika maisha yangu yani. Namuogopa Mungu tu yani sometimes ni Mungu tu. Mungu na wanadamu, shetani na wauni. Kwa sile au vipi? Ndio vile vile kausha. Vipi kwa nani kunaeleweka kueleweka huko ndani? Sina kuuliza. Ndani kunaeleweka? Oh, sinapenda kichwani mdogo wangu hapa na rosto zangu mpaka dakika sijavuta fulani nichanganya ni maskini nimeenda kajao kule.
Hizi taarifa nitazifikisha kwa mama.
Huyo njiwa ana mama, ng'ombe ana mama, ngamia ana mama, sembuseku ana mama. Umeelewa mdogo wangu, mimi sipendage dharau, umesikia? Umesikia? Sio unakaa kindezi tu hapa ngedele nini? Tauja nikushirege humu ndani siku mamako akuta umekauka nikukafini humu ndani wewe mtoto wewe. Oh, ameshapagawa ujue mdogo wangu mpaka dakika hii ujue. Sipendagi dharau, yani ninavyokaa mzako kwa mimi shingo feni macho barubu yani muda wote yani. Yani hapa ile yani kama dege la jeshi yani muda wote saa yote digi lichali mdogo wangu. Sipendi dharau. Si umenielewa ngedele? Kwanza vipi ndani kunaeleweka hapa eleweki humu ndani na masuala msosi yani. Eh? Umekaa tu mwenye ngenge. We kima nini mdogo wangu?
Mama, nikipata hela nitakufungulia biashara, duka la vyakula,
Inshallah mwanangu.
alafu nitakuajilia watu watakusaidia pale dada akipotea, hautamtafuta yeye tena.
Mungu anasikia kilio chetu mwanangu, na na imani atashusha heri zake. Chambua mboga basi, au njaa haikuumi. Jose, mbona chambua mboga hivi? Hii bado haijakomaa. Kwa hiyo ukichambua hiyo utaharibu mboga. Bado changa eh? Sawa. Unaona mboga inachambuliwa hivi.
Odi.
Karibu.
Afadhali nilivyokukuta. Naomba umwambie huyo kinyago wako habari ya kunipigia dogo zangu sipendi, na tena akome kama alivyokoma kwenye ziwa lako kunyonya.
Jirani, mbona sikuelewi maneno mengi tu? Hata kama kuna tatizo unakuja tunaongea polepole tunamaliza.
Afu mama wangu anakosa, haipasi kumhukumu hivyo.
Kama wewe zezeta, ukoo wenye laana. Na tena naomba umkanye huyo kunguni wako, la sivyo nitamtumbua mimi, tena utasikia harufu tu.
Mimi sio zezeta au kwa sababu hatuna baba. Ah? Mbona wanatuonea hivi?
Usiseme hivyo mwanangu, na imani ipo siku Mungu atasikia kilio chetu. Hata hivyo nilikuwa sijui nini tatizo mpaka akaja akaamua kutoa maneno machafu kiasi hiko. Ila usijali mwanangu, kila kitu kitakaa sawa. Umenielewa?
Usilie.
Mwenyezi Mungu.